Mifuko inafanya kazi gani? Unakuwa mjinga mjinga, unamwagaje unga kwanza mtu mzima kama wewe?
Mjomba, nimejikwaa mjomba mimi.
Hivi wewe huoni mpaka ujikwae, uweje kwa vipi? Wewe huoni? Huwezi kuangalia chini. Wewe Abduli wewe. Ninachohitaji kuona ni ugali hapa.
Sasa mjomba, sitafanya vipi sasa niangalia ndo kama hivi sasa ndo.
Kwani wewe una akili gani lakini? Kwa nini unapenda kila siku kuletea mambo yasiyokuwa na mbele wala nyuma? Eh? Kwa nini wewe unachana?
Turo.
Shangazi, shikamoo.
Marhaba. Kwani unamfokea mtoto kiasi hicho?
Aha. Afadhali jirani umekuja. Sababu bwana anko wangu mimi ananichanganya sana akili yangu. Tena ananivuruga. Kwa sababu dakika 3 zilizopita nimempatia shilingi 600, nikamwambia kanunue unga dukani. Uje upike ugali, mdogo wako yupo shule, akirudi apate kula. Umeona? Kaenda huko tukafungiwa kwenye gazeti kamwaga. Kirahisi rahisi tu anakuja kwambia nilifungiwa kwenye gazeti nimejikua imedondoka. Inakuingia kweli kweli hiyo?
Turo yuko sahihi. Kweli mifuko imepigwa marufuku.
Wewe, mifuko hii ambayo tangu muda wote tulikuwa tunatumia.
Ndiyo. Na serikali yetu imepiga vita kabisa kutumia mifuko ya nailoni. Mifuko ya nailoni ina athari kubwa sana. Mama ntilie na sisi mama wa nyumbani tunaitumia vibaya. Kwanza, uchafu wa mazingira. Tulitumia vibaya sana matumizi. Wanachukua chakula wanachanganya kwenye ile mifuko, inavuja ile rangi nyeusi kwenye chakula.
Wewe na kansa ile.
Ndiyo. Nailoni. Na halafu pia Turo, sasa hivi serikali yetu yani kuna mifuko mizuri sana ambayo imetoka. Sawa, mifuko hii hapa ni mizuri, unaweza ukamtumia mtoto dukani akaenda kuchukua bidhaa na kurudi kuifua na bado tukai.
Una Abduli baba. Nenda jikoni kule kaepue ile jungu. Mdogo wako akija tutamweleza maana hatuna namna tena.
Sawa mjomba.
Amna haja ya kwenda kuepua chungu. Mimi gengeni kwangu unga umeniishia. Chukua hii 1000 kanunue unga, hakuna kilichoharibika.
Asante shangazi.
Umempa hela baba.
Nimempa.
Baba kamwage tena. Sawa? Uwe makini basi. Afu fanya haraka haraka, mdogo wako yuko njiani. Sawa? Ndio upo hapa, kazana bana. Hebu kimbia kalete huo.
Kanunue unga, mimi naenda jikoni sasa hivi.
Na wewe mfuko usisahau kuleta, kurudisha tukauweka. Si umesema mfuko ule unafuliwa?
Kabisa. Yaani mifuko imara sana. Yaani serikali yetu inatujali sana wananchi wake.
Nashukuru sana.
Haya.
Asante sana.